Everybody is born
Kila mtu anazaliwa awe kiongozi.
to be a leader. Now, leading in which area?
Hiyo je, unaongoza kwa sehemu gani?
Leading in which area?
Unaongoza kwa sehemu gani?
Let me tell you,
Wacha nikuambie,
you are a leader in every area of life.
wewe ni kiongozi kwa kila sehemu ya maisha yako.
You are a leader
Wewe ni kiongozi
in every area
kwa kila sehemu ya maisha.
of life. When it comes to business, you are a leader.
Ikikuja kwa biashara, wewe ni kiongozi, unaongoza.
You are leading. When it comes to family matters,
Ikikuja kwa mambo ya familia,
you are leading.
unaongoza.
When it comes to where you are employed,
Pahali umeajiriwa kazi,
you must lead.
ukaongoze.
You are a leader.
Wewe ni kiongozi.
Everybody is born to be a leader.
Kila mtu amezaliwa awe kiongozi.
That's why the Bible says in Deuteronomy 28,
Biblia inasema
I want you to see something.
ukaone kitu hapo.
Deuteronomy, the Bible says, you shall be the head but not the tail.
Biblia inasema utakuwa kichwa na si mkia.
You shall be the head but not the tail.
Utakuwa kichwa na si mkia.
Did you hear what I tell you?
Unasikia kile nakwambia?
You shall be the head.
Na utakuwa kichwa.
You shall be the head,
Wewe utakuwa ni kichwa,
but not the tail.
hautakuwa mkia.
That's the Bible.
Hiyo ni Biblia.
But not the tail.
Na si mkia.
28:13.
28:13.
I want everybody to look at it.
Nataka uitizame,
And that's why you must lead.
wewe ukaongoze.
You must. Can we all read? 1, 2, go.
The Lord will make you the head and not the tail. You shall be only on at the top and not the bottom. If you obey the commandments of the Lord your God, which I am commanding you today, by diligently observing them.
Repeat it again.
The Lord will make you the head and not the tail. You shall be only at the top and not the bottom. If you obey the commandments of the Lord your God, which I am commanding you today, by diligently observing them.
Repeat it again.
The Lord will make you the head and not the tail. You shall be only at the top and not at the bottom. If you obey the commandments of the Lord your God, which I am commanding you today, by diligently observing them.
Say amen.
Amen.
The Lord will make you the head
Mungu atakufanya uwe kichwa
and not the tail.
wala si mkia.
That's the Bible.
Hiyo ni Biblia.
The head, but not the tail.
Utakuwa ni kichwa, hautakuwa mkia.
The head, but not the tail.
Utakuwa wewe ni kichwa, hautakuwa mkia.
What do you understand by being the head?
Je, unaelewa vipi kuwa kichwa?
How do you understand it?
Unaelewa vipi?
Even me, Apostle Moses Blessed,
Hata mi mtume mbarikiwa,
I don't believe in the tail.
siamini kuwa mkia.
I believe in the head.
Naamini kuwa kichwa.
I must be the head.
Lazima niwe kichwa.
People who are ahead, they are called leaders.
Watu ambaye ni kichwa wanaitwa viongozi.
They lead from the head, not from the tail.
Wanaongoza kutoka kwa kichwa, si mkia.
And that's why God wants to make you the head.
Mungu anataka akufanye uwe kichwa.
I say God wants to make you the head.
Mungu anataka akufanye uwe
In everything you do, God wants to make you the head, but not the tail.
kila kitu unafanya utakuwa, hautakuwa mkia.
It must be the head.
Lazima uwe kichwa.
Lazima, sikia, sikia, lazima niende viwango. Lazima niende kiwango. Lazima niende viwango. Lazima niende viwango. Lazima niende viwango. Lazima niende viwango. Hallelujah.